Basi becha syakharenjekha mulekho emia chabwe mba. Mbukula obwangu buno ndere retired chief aralekho ling'ana mwana, karibu.
Asante likanisa Nyasaye omukhana wanje nende efwe bafilijwe fwesi tunakhubukula nafasi kidogo sana okhubola Peter omusiani wanje akili khukhwa papa wefwe ano, papa waliwo lira likali khuli efamily ingali khulandanga khwola khusyangai khuche museno ne Petero makho uno mwana sana sana sana. Peter kala nasala siwakhamanya ta khukhola ninyanga indi lwambilisila ilongu niamanya bwasala, lakini kwa yote alikuwa anatembea na huo uchungu, lakini ungeweza kujua Peter anaumia. Uchie masika kandi kaliyo likanisa kunyala khurulawo khube khusangaye kabisa omundu ufile, lakini masika ola ka Peter tunasema wabolwa khusangale bulesa. Peter uchie, lakini sibela syalekhele esya abana bakhulola bano nobuchungu, lakini babolanga mbu omusubili anyala khuchila sinjile. Peter musubili ekhumanyile mbu khulwa obusubili bwe Nyasaye wayanza uno bose bukha bana bano beza khunyola bukhonyi aburula Nyasaye nyumanyile. Nyasaye etsa khuloma bandu bali muno bano bosi babili na barulemo nabola besebukha inyumba ya Peter na bana ba Peter bakhola sina bakhula. Amasayo ka khusayanga mbu abandu bali balamu Nyasaye alomele mbo betse bakhonya litala nabwo Nyasaye apara Nyasaye alikula lolanga Nyasaye alikula ulanga masayo kefwe kachira khusaya litala na bana bano obukhonyi naburula mundu kata khukorwe na bana bano bakhula nefe khwichomele lira Nyasaye akaenji kama ano. I don't believe in that. Kunwenya khonya mundu mpaka bukhonye mukanda kukona. Let's come back. Nali yenyene bala si sali ano ta kaleka kumbola kano asio sita. Let's come back another day. Naye proper counseling kushe naye fellowship na ulla mwama benne. Asante.
Mbukula obwangu buno ndere wakazi nali khandi retired sakhulu wa Church wa Anglican.
Ngalusisye libukana lyefwe lilinde obukhulundu bwefwe khubirira khumusiani wefwe marehemu Peter. Ngalusisye abacheni bechele khukhukhonya amasika komusiani Peter. Khandi mbole abebuli befwe nende omukhana wecha nikhutolamo Peter makhande mayoso malayi mukhupile embwo khwitukhu lya nondi khukhwitsa khukhonya masika komusiani wefwe Peter. Khumera bananganga Reuben Opunde, nelira lindi lilondakhwo Evangelist Reuben Opunde. Ifwe khuli mitala lyefwe ne singana bwamuliye senior chief nalomanga khuli emwalo, abandi bali akari ano, abandi bali emwalo Maseno ira paka khutsia lela ira. Kho ndakhabola abana befwe bakhwibuye abasikala inyuma bamanye singana bwakhunyala okhuchilila ne muyanze likhuwa lya Nyasaye. Peter khulere abacheni abanji khubirira khwikhuwa lya Nyasaye. Ne khandi Abakhocha nyene Peter nenywe embwo okhuwesya omukhana wakhubirira nikhunyola Peter. Ango amuli ano na ango apapa wefwe olwa khwali khusila bana khwetsanga makhwikhala nende Peter Hoka musalani. Kho abana mbukule history murakhalekha khuwo mukoyania makhuwa tawe. Omwakhaloma khumakhuwa komukhana muloma tsa khumukhana yenyene. Mukhana wanje pole, Nyasaye etsa khukhonya. Ababisandu Nyasaye niyo bamanya. Amakhuwa kalomelwa manji kabirire. Nengalusisye libukana hembwo. Hembwo sana okhulinda libukana lya Peter no. Abandi bakhaba babolanga mbu likulu ifula itsa khukoyania tawe. Mundu wa Nyasaye nali khuwo nobulayi khandi programu musinjilie bulayi. Ne sinjia namakhuwa manji tawe. Elia ndakhabola basumba ba Nyasaye mubetsenge meso mwitsulile masungo ke nimubetsanga meso meso nimubetsanga meso meso nimubetsanga meso mwitsulile masungo ke nimubetsanga meso. Asante. Sikhuchilila tawe abandu bakhola sina mukalukha mumatala ingo amurule Nyasaye amwemele. Ngalusisye omwana wefwe embwo okhusinjisiakho ano nase musyesyekho. Sande mukhulundu wanje, sande okhusinjisia.
Mbukule obwangu buno nichukua hii nafasi kutoa kwa shukurani kwa kanisa letu la Kima, nipeane heko. Mungu wa amani azidi kuimarisha kazi yenyu mnapohudumia taifa. Nichukue nafasi nitoe shukurani bekulange kwa nenye mulanga worship team mba niseme asante. Mimi sitaenda kwa mambo mengi. Jambo la kwanza kuja kutufunga kamba kwa ajili ya mwenda zake. Mimi nitoe shukurani wakati kijana alipotuacha, nami sikuwa karibu. Wapendwa, nilipata kanisa, mnanisikiza? Nilipata viongozi wa kanisa kama wamevamia nyumba ya Peter na mwili ukiwa umelazwa hapo. Niseme heko, sijui walitokea wapi. Kila
Mtu sio kawaida upate viongozi wa kanisa zaidi ya watano. Yanya mbole mbu kijana yangu alikuwa na imani kali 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 sana. Nisikize vizuri. Jana Peter alikuwa na imani Ni Mungu. Mwisho nitoe shukurani, hata kama nimebaki katika hili boma nina abana Nyasaye waindesia abana mwesi libazi kupanga abana bamanyanga musakhulu akhanyola butinyu, abana bange bala manya papa akhanyola butinyu. Bolela abana embo muno Nyasaye ukaba amubolelekho kamene mera mera kabwe ta. Mungu abariki. Niseme asante kwa kanisa kutokea tarehe 13 mmekuwa karibu nasi zaidi ya muno. Pendwa, kanisa limepasua kuni, kanisa limetuletea maji, ambapo sio jambo la kawaida. Walikuwa wanalilia mshiriki wao ama ile relation walikuwa na mchungaji. Nitoe shukurani kwa kila mmoja wenu ambapo alijipapasa akaona ni vyema asimame nasi kwa ajili ya harusi hii. Bana msukuru, tushikane jinsi huwa tunashikana shida inapotokea. Pole kwa niaba ya wazazi wa Ebuhando Primary niseme pole, nimepoteza mzazi, nimekuwa na mzazi. Jinsi mmesikia mwalimu akisema ilikuwa muda mchache Peter kujituma kwa shule kwa ajili siyaenga kubyofune bubwe bula tawe, nalola nje khulola abana banje akiwa na nia kwamba siku moja hawa watoto wakisoma watamkumbuka ndani ya maisha yake. Mang'ana ka khusoma ena ndikhale nomukhana wanje nende chairman mwemirisi tutapangana. Jinsi ndugu yangu amesema, noli nomulango nomwoyo olinde obolwe uche obukule omwana musomere mwene nolile ni sawa saidie yindi. Jinsi Peter mwenyewe alikuwa na nia kwamba ashughulikie watoto wake licha ile maumivu ako nayo, lakini alikuwa na nia kwamba watoto wasome. Kumulia alekela kwa mshiriki, nia yake ilikuwa kwamba watoto wasome na wasonge mbele. Tafika hapo kwa ajili nipe kipaza sauti kwa kanisa, na kanisa napata ujumbe hapa kwamba kuna wale watu ambapo wa serikali wako hapa, wangehitaji mahali tuko saa hii tunazika hapa na hapa chini tena kijana. Kwa hivyo walikuwa wanaomba nafasi kanisa, wataangalia program mahali tumefikia, wajue
Nane.
namna gani. Neema ya Bwana iwe nanyi mnapotoka hapa, mnapoelekea nyumbani. Wacha mwana wa amani atangulie mbele, tembee salama salimini, barikiwe.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nashukuru kwa wale, nataka kuchukua fursa hii kwa wakati huu kuweza kukaribisha ndugu na dada wale ambao ni wa serikali. Wakati wenu unakuja tu, unaenda kuingiza. Kwa hivyo kwa wakati huu nataka kukaribisha ndugu zake Na dada zake waweze kuja wanene kwa muda mfupi, na muwe kwa ufupi, kwa maana mkiangalia juu kuna mawingu, wakati wote inaweza enda kunyesha. Na tunapoendelea mkae mkijua program inaweza kuwa interrupted wakati wote. Kwa hivyo ndugu na dada, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Basiani banga Peter Michael Hoka na wengi kabisa, ni wengi zaidi. Nikiangalia na waona kumbe mpaka tu tufanye namna hii, sababu ya muda. Wale ambao wanakuja ni kusema jina na kupita haraka haraka ili tupate nafasi ya Dr. John yataongea kidogo alafu kumalizia. Bwana Yesu asifiwe.
Na Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Joseph ndugu yake. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Peter ni ndugu yangu, ningesihi niongee jambo kidogo tafadhali. Huyu ni ndugu yangu na baba yangu na baba yake walizaliwa siku moja wakiwa twins, na vile mmesikia kwamba Peter alizaliwa wakiwa wawili, wakati ndugu yake alienda tulibaki na yeye, na tumekuwa tukiishi na yeye tukijua kwamba ni ndugu yetu kuzaliwa. Kwa hivyo sisi ni huzuni, Peter ameumia kiasi, ameumia kiasi, lakini tungeongea sana. Ile kitu mimi nitasema na imeongelewa sasa hivi, hawa watu wengine wote wataenda, mimi ndio nitabakishwa na Mama Mercy hapa na wengine ambao tuko hapa. Ningeomba Mama Mercy vile amepatiwa advice aweze kuchukua hiyo advice, atupatie kazi rahisi ya kuweza kumsaidia na kuona kwamba maisha inaendelea kawaida. So Mama Mercy, hiyo nitakusihi tupatie kazi rahisi tunapoishi katika hili boma, na itakuwa ni vizuri. Asante.
Peter huyu madhabahu ya toba na utakatifu. Peter hakuwa mtu mwoga. Ndugu yake hakuwa mtu mwoga ama mwenye alikuwa na heshima kwa watu. Kwa hivyo Peter, mimi naenda nasema tu aende na amani. Asante.
Ikanisa bageni befe
Asifiwe, asifiwe tena. Mimi niko na huzuni kumpoteza ndugu yangu Peter. Peter aliyekuwa na furaha na heshima, ananiitanga sister. Mimi niko na huzuni, wakati nilisikia ameaga, nilisikia kama niko na huzuni sana. Kwa hivyo mtuzidi kutuombea ili Bwana azidi kutupa nguvu. Peter amezaliwa na babangu ndiye mkubwa. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi niko na huzuni mingi sana. Wakati nilisikia ndugu yangu amekufa, kwangu ni kule Eldoret, ni mbali sana. Lakini Mungu amenipigania. Namshukuru sana, nimeweza kufika kwa kifo ya ndugu yangu. Ndugu yangu huyu, baba yangu ndio mkubwa na baba yake ni mdogo. Yeye ni ndugu yangu. Mungu amweke roho yake mahali pema.
Bwana asifiwe. Madhabahu ya leo, Bwana asifiwe. Ndugu yangu Peter alikuwa ndugu mzuri, na ukikutana na yeye alikuwa tu anaita sister. Bwana Yesu asifiwe. Na mkiongea na yeye angekosa kusema neno kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tulikuwa tumependa Peter sana na Mungu amempenda zaidi. Kwa hivyo Mungu amlaze mahali pake pema. Mbarikiwe. Kwa majina ni Sara Hasaka.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Jina naitwa Caroline Ondeche. Nimelelewa pamoja na Peter. Nikikuja hapa yeye huniita tu Sister Caro. Kwa hivyo nina huzuni kuitwa Sister Caro imeisha. Mtuombee sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwangu majina ni Joyce Anyona. Mimi niko na huzuni wakati ambaye ndugu yetu alikuja akaniambia Peter ameaga. Nilikuwa na huzuni, ilinipata kama nimetoka hosi, nililazwa huko kwa ajili ya pressure, kukosa nguvu, lakini ni maombi. Mungu alipigania.
Kanisa mjamboni, na waombolezaji wote nawasalimia kwa Yesu mjamboni. Mimi naongea maneno machache. Sisi ambao tumesimama hapa, mimi ndio mkubwa kwa wajukuu wa Petero kwa wakati huu. Mkubwa mwenyewe ni mlegevu, angeweza kufika. Kwa hivyo ningesema mengi kwa Peter, lakini sisi ni wale watu wamechanuka, tunaangalia saa. Kwa hivyo hao wote ni wadogo wangu na Peter alikuwa good all round. Asanteni.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa wakati ambao ametupatia mpaka sasa hivi, na wageni ambao wamekuja kututembelea, kutusaidia msiba huu. Mimi kwa majina naitwa Philip Ogola. Asanteni.
Madhabahu, wageni wote, salimieni habari zenu. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Rose Nyangweso, kutoka Ebulambo, na nasema tu hata mimi niliitwa sister na Oseloti, na pia niseme nikikua mimi sikuona kocha Silas vizuri. Kwa hivyo nilipokuwa naona Peter, nilikuwa naona ni kama naona uncle yangu Silas, sababu nilikuwa Nairobi, yeye alikuwa Busia. Na kwa yote yale yametendeka, tunajua kuna siku tunazaliwa, kuna siku tutaaga hii dunia. Kwa hivyo acha mwili wa ndugu yetu ulazwe pema, urudi mavumbini, na Bwana apokee roho yake. Asanteni.
Praise God. Madhabahu, waombolezaji wenzangu. Jina langu ni Tom Nyangweso. Huyu ambaye ametoka hapo ni kaka yangu, pia anaitwa Tom Nyangweso. Brother Peter, go in peace, rest in peace, till we meet again.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi kwa majina ni Samuel Ogola, Peter ni ndugu yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Habari ya leo, mko hapa vizuri? Waombolezaji wote wenye mkuja hapa kusimama na sisi, ninawasalamia kwa jina la Yesu. Habari zenu? Mimi naitwa John Omoro. Huyu kijana mwenye amelala hapa ni ndugu yangu. Tumeona tuko hapa mandugu wengi sana, mandugu na dada za Peter ni wengi. Wote wangesema wanene wazungumze, hatungekuwa na wakati wa kutosha. Mimi nitasema tumehuzunika sana kwa kumpoteza huyu ndugu yetu. Nimesikia kila mtu amesema Peter alikuwa mtu mpole sana. Ukikutana na Peter huwezi jua ana upungufu wa pesa, huwezi jua ana upungufu wa kimwili, ni mgonjwa. Kazi yake utaona tu Peter amefurahi. Utamuona kila mara the smiling Peter. Wengi vijana wanamuita PP. Utasikia tu anasema PP. Huyu kijana mimi nilikuwa na yeye hapa tarehe 7. Nilikuwa nimekuja naishi kule sehemu za Kilifi, Malindi huko, ni mbali sana kutoka hapa. Hata nimeshukuru Mungu sana kufika kwa sababu nilikuwa nimetengeneza safari yangu ile tarehe ya maandamano. Unajua kulikuwa na mambo mengine inaitwa maandamano. Nikakata tiketi ya gari, nikapata gari haiwezi toka. Vijana wamewasha moto, wanachoma magari, ikabidi nisikuje. Hata jana maandamano yalikuwa bado yanaendelea, lakini nilifanya juu chini mpaka nikafika hapa. Nikasema mpaka nifike hapa nizike ndugu yangu. Nilikuwa napita hapa tarehe 7, ilikuwa siku ya Jumamosi. Nilikuwa nimeenda kutembelea ndugu yangu mkubwa. Mnajua ndugu yetu mkubwa mwenye alibaki kwa hii boma, yule tunaita Omwichukhulu wa Petero Oka, anaitwa Joseph Owino. Joseph Owino ni mgonjwa kidogo, nilikuwa nimekuja kumuona kwake, so nikasema niende pole pole, niende nyumbani. Nilipofika pale penye huyu kijana anafanya kazi, akaniona, akanisimamisha pale kwa Msibia. Tukaongea na yeye, ilikuwa tarehe 7 siku ya Jumamosi. Tukaongea na huyu kijana vizuri, nikamwambia mimi nimekuwa na furaha kukuona, na kwa vile mimi siishi hapa, wacha niende, nitarudi nikuite nyumbani kwangu tukae na wewe. Kumbe hiyo ilikuwa siku yangu ya mwisho kuona Peter, siku ya Jumamosi tarehe 7. Nikakaa kwangu. Ile ilifika tarehe 13 nikasema nirudi Kilifi. Kupanda gari asubuhi ndio huyo naenda. Nikafika mahali panaitwa Muhoroni, naona simu, naambiwa Peter ameaga. Nilishtuka sana, lakini hayo yote ni ya Mungu. Tukiwa hapa duniani tujue kila wakati unaweza itwa na Mungu. Peter hakuwa anaonekana kama ni mtu atakufa. Alikuwa anaongea na watu, anacheka kama kawaida na watu, lakini ndani ya mwili alikuwa na maumivu. Hawa watu wenye mmekaa hapa saa hii, kama wewe unajua wewe si mgonjwa, hebu beba mkono juu. Beba mkono yako juu kama wewe si mgonjwa. Hakuna mtu amebeba mkono. Inamaanisha nini? Kila mtu hapa ako na kaumgonjwa kidogo tu yenye ajui, na Mungu ndiye anawalinda. Sasa tukue tayari, kama vile Peter ametuacha, nyote tukue tayari. Mungu anaweza kukuchukua wakati wowote. Ushukuru Mungu ukiamka. Niko na rambirambi ya ndugu yangu na Joseph Owino, amesema ako na sisi hapa, hata kwa vile hata yeye ni mgonjwa kidogo,
Lakini ametuma rambirambi zake. Amesema ndugu yake Peter aende salama. Bwana Owino anapendana na Peter sana, lakini hangeweza kuwa hapa siku ya leo. Kwa haya machache nitarudisha ushukani kwa Bwana Peter. Hata huyu ni Peter. Peter bado wengi, msifikirie ati Peter ameenda, wako wengi hapa na mmoja ndio huyu. Huyu anakuwa hapa mashinani, ataendelea, anajua maneno mengi yenye yanaendelea hapa ya mashinani, ya grassroots. Peter, endelea umalizie. Asanteni sana.
Asante sana, hao ni wakubwa. Nataka niseme tulipopokea ripoti ya Peter ameaga. Nilipokea hiyo ripoti kutoka kwa kijana Boniface ambaye tunaye, na akanieleza kwamba Peter ameaga. Nilishtuka na nikauliza amekuwa mgonjwa, ingawa najua Peter amekuwa mgonjwa kwa muda mrefu. Boniface aliniambia Peter ameaga, amekuwa mgonjwa kwa muda mfupi. Na kwa mara moja nikamuuliza nani ako nyumbani. Kila mara huwa namkimbilia baba yangu Javan, huwa namkimbilia kuuliza namna gani, tuanzie wapi. Yeye huwa ananipatia direction na tunaanza mara moja. Tuliamrishwa tukaambiwa baba hayuko, ametoka kidogo, lakini mama alikuwa karibu, na kwa mara moja tukaanza shughuli ya kutengeneza mwili wa ndugu yetu Peter. Tulihuzunika sisi wote kwa pamoja, tukaanza michango hapa na pale. Nataka nimshukuru baba, wakati alipokuja akachukua nafasi na akaita jamii kwa jumla kuja kusimama nasi. Nataka niseme asante wale ambao walikuja kwa chango, mkatoa pesa zenu mingi. Mara ya kwanza nilitoa zaidi ya shilingi 30,000 hapa siku ya Jumapili. Nataka niseme asante na ni asante tena. Jambo la pili, nataka niseme tulipoendelea namna hivyo hamkusita kuwa nasi. Nataka niseme mlisimama nasi mkatuelekeza. Wakati tulikuwa wadhaifu, tulishuhudia nguvu zenu na mkono wenu kwa kusimama nasi kwa pamoja. Kwa niaba ya jamii nataka niseme asante na ni asante sana. Mungu azidi kuwabariki. Mungu awapatie nguvu na moyo safi hata wa kuendelea kipawa kama hicho. Kwa kanisa letu la Kima Altar nataka niseme asante, maana nilipokutana na hili kanisa mara ya kwanza hapa kwa matanga ya Peter, niliona ni watu walio na mwelekeo na ni watu wanaomtambua Mungu. Nimesimama na ndugu yangu Peter, nataka niseme asante na asante tena. Mungu awazidishie mazuri hata wakati mnapoendelea kubaki na my sister in law katika hali ya kumcha Mwenyezi Mungu. Na mwisho nataka niseme hivi kwa my sister in law, please get encouraged, pate nguvu. Baba amesema sasa, lakini kama your brothers in law mpaka tuseme wakati umefika. Absalom ameongea hapa jambo ambalo ni muhimu zaidi. This should be the turning point for you, that ujibadilishe na usimame na jamii kwa pamoja. Nataka nikwambie, hakuna wakati tutasema tunamjua Mwenyezi Mungu, wakati tutasema ati tunamcha Mwenyezi Mungu, lakini hatuwezi kujitambua hata na jamii na jirani zetu. Usimame vizuri, ututambue vizuri, ili tunapoenenda katika Ukristo na maombi, Mwenyezi Mungu anaenda kutujibu ama kukujibu maombi yako. Nataka niseme pole kupoteza mpendwa wako, pole kupoteza ndugu yetu ambao ameishi na wewe, pole kuachiwa watoto ambao ni jukumu kubwa. Lakini ni ombi la moyo wangu kwa Mwenyezi Mungu akakuonekanie katika maisha yako hata wakati unapoenenda kusimama na kulinda jamii ndugu yetu ambaye ametoka. Na Bwana awabariki. Asante sana.
Kwa wale ambao mnakuja, nafikiri mmeelezwa kwamba wenye wamechanyuka wanajua kutunza wakati. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo natumai wale ambao wanachanuka vyema zaidi na mnaenda kutunza wakati. Kwa hivyo, kwa maana watu wa serikali mlikuwa mmeomba nafasi haraka haraka ndio muende kwingine. Nataka kuchukua fursa hii kukaribisha serikali na muongee kwa ufupi zaidi, Kwa maana hivi karibuni nitakuwa nakaribisha mnenaji akuja nene nasi. Karibu sana.
Mulembe bosi, mulembe khandi efwe khuli bwangu balikho abandu benya khucha habangilwe, so khulalekha MCA karibu muchilila khwekwenyekho kidogo, lakini balia barumirwe banisa bali nasio, alafu sisi tuwamba.
Abafwiliywe, abesibela, bechere khukhonya khukomanda khabasyesia mulembe mwesi, mulembe khandi. Peter yabe omulayi, yabe niaria serikali, achende bulayi. Karibu mheshimiwa.
Asante sana. Kanisa letu, kwaya, familia, mimi nikiwemo, wakazi wa huku na wote ambao wamekuja kumsindikiza Peter wetu huyu, na wasalimu mrembe mwesi. Mrembe. Mrembe. Bwana Yesu asifiwe. Si mnaona vile Peter alikuwa amependwa hapa. Peter alikuwa amependwa hapa ni nyumbani. Kwa haraka, kuna wale ambao wametumwa na wakubwa wetu MP, alafu tukuje kwa senator kwa sababu wanataka kukimbia kwa matanga mengine. Kwa haraka tafadhali. Asante.
Kanisa ambalo limeandaa mazishi mwenda zake Peter, waliofiwa pamoja na bakomi bosi, mlembe bosi, mlembe khandi. Nangwa Shero Kwemba, mimi ni mwakilishi wa mbunge wa Luanda ambaye ni Engineer Dick Maungu, ambaye amesikitika sana kumpoteza ndugu Peter na amesikitika sana kuona wamama wachanga wakiachwa. Sasa pokeeni salamu za mjumbe, peperusheni bendera ya kusalimia mjumbe. Nyasaye abakasie. Mbunge ako na miradi hapa ambayo anafanya, haswa sasa ni mradi wa stima. Watu wanahitaji stima, na ninawaomba wale contractors wako kwa field, kama hujafanya nyumba yako wiring, hiyo siku ya dropa ikifika usinilaumu. Naomba wakazi wa Emasi na Huluya, stima yenu imefika. Saa hii Huluya tunaweka miti kuanzia Jumatatu. Abekhakamba esitsaba ebibo balala bakulwa bala nenda be area ya Sinji emwe saino mukhole wiring murakhandula baadaye tae. Na Bwana liliji cha Masika, kuna ndugu yenu anaitwa Morris Otiato amenitumia sadaka akaniambia niambie familia pole, amenipa shilingi 1000. Na Engineer Dick naye alinipa shilingi 3000. Kwa hivyo nitaziwazilisha zote zisaidie familia.
Na za mheshimiwa aliniambia nipee mama mjane kwa mkono. Mbarikiwe kwa hayo.
Asante, na umwambie huko kwangu tena pale chini. Unajua hii ni jamii yote ya Ebuhando. Tuko na sehemu inajulikana kama mtaa wa saba, hakuna huko stima, wanaumia zaidi. Tafadhali tusisitize hapo. Aya, wakilishi wa senator, asante. Patia fursa, asante.
Wahubiri na waomboleza zinawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Peter alikuwa na furaha, si ndio? Ulikuwa ukipita hapo kwa njia anakuambia bako. Sasa msinyime salamu ya.
Kwa hivyo nataka mfanye tu kwa ufupi.
Ndio.
Sijui ni ya nini yenye mnafanya hapa. Wakati iko.
Sorry church. Sorry. Sasa naitwa kwa majina naitwa Hillary. Kabla niongee sana, acha nikaribishe, niko na kikundi chetu ambao ni staff ya senator, wasalamie tu. Tupeane sadaka alafu tuende.
Bwali bwelikanisa ya Repentance abafirijwe nende Mkanda kosa mkwame dahamsese mlembe mwezi mlembe handi kumera nangwa Keri Alela kuli timu ya Senator Godfrey Osotsi. Tungependa tukae hapa kwa muda, lakini kwa sababu we have a meeting with him at 1, tunaomba tu tupeane sadaka yetu alafu tuweze kuelekea. So.
Nitarudia majina, naitwa Hilary Ouya, mimi ndio mwakilishi wa Senator Godfrey Osotsi, polling station ya Ematsi. Senator amesema pole sana kwa familia kwa kupoteza, na amesema ya kwamba shukuru watu wa Ematsi kwa kusimama naye katika kura ambazo zilifanyika 2022, na 2027 anasimama kiti ambayo ya ugavana, na muunge mkono jinsi mlimuunga mkono 2022, na atazidi kuwasaidia. Hata mnaona vile anafanya kazi yake ya oversight huko Senate, na ameleta pesa. Sasa hiyo pesa nataka ifanyie kazi hapa.
Mama akuje pamoja na watoto, mama ambaye amefiwa, mama mjane, na mkaribisha yeye pamoja na watoto hapa. Kwa hivyo wataweza tu kujitambulisha, kisha baadaye mama aweze kuongea mawili ama matatu.
Madhabahu ya Bwana imekaliwa na askofu wetu na wote waliokuja kusaidia kuomboleza mkoa ndani. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nimemshukuru Mungu kwa kupumzisha mzee wangu. Kabla sijaongea ya baba yao.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Baba yangu mzuri sana, lakini Mungu amempenda. Sasa nasema babangu alinifundisha masomo. Mwalimu alinipea homework, yeye hunifundisha. Nasema Mungu alimpenda, lakini mimi nilimpenda. Mungu alimpenda zaidi, lakini mimi nilimpenda sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Grace Joan Hoka. Mimi ni mwanawe wa Peter wa pili. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Esther. Babangu aliumia kwa uchungu, acha apumzike. Amen. Habari zenu. Kwa majina naitwa Samuel Hoka. Babangu alinipenda kama mimi kijana wa kipekee. Amen. Mungu awabariki.
Asifiwe tena. Mimi nilikuja katika hiyo boma mwaka wa 2011 nikipata mume wangu akiwa kwa hali ya hiyo ugonjwa wa miguu. Miguu zake zilikuwa tu hali hivyo, tulikuwa tunavumiliana tu naye kwa hiyo hali ya ugonjwa. Hiyo miaka yote unaweza mpata hata siku zingine anaweza lala hata miezi 2 3 hapo tu kwa kitanda, tunasaidiana tu, tunavumiliana kwa hiyo ugonjwa. Saa venye imefika hii mwaka, Mungu aliona imekuwa sana, ilikuja mguu ikafura ikamlemea zaidi, na Mungu akamwona mpumzishe. Mimi sina mengi, ni maombi tu, na Mungu awabariki.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka kukaribisha kikundi cha sifa na kisha nitamkaribisha askofu ambaye atakaribisha naibu wa askofu mkuu ili aweze kunena nasi. Na naomba msianze kuondoka, kwa maana mmekuwa mkiongea, sisi kama tumevumilia. Bwana asifiwe sana. Mmeongea kama tumevumilia, na mmeongea kama tumevumilia, hata nanyi tunaomba mtuvumilie. Haleluya. Wacha tusimame sisi wote. Simame sisi wote wakati ninapokaribisha wanasifa na ibada.
Ningependa kuomba uweke vitu
Na kwa sababu ya tabia tu mzuri, unaweza kugeukia mwenzako na umwambie pole. Haleluya. Geukia mwenzako umwambie pole. Uhisi kufarijika katika Bwana. Haleluya. Geukia mwenzako, mumeacha huyo mama peke yake. Hata baba yangu hapo Luanda Best pia mmeacha yeye. Salimia yeye, mwambie farijika katika Bwana. Haleluya. Hata chairman yuko hapa, ambia chairman faraja, farijika. Mkambi yuko hapa, farijika katika Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna huzuni nyingi sana duniani. Wakati mwingine ambia shetani hapana, sasa nimechagua kwa sababu Yesu alienda kwa msalaba, mimi nachagua kumsikiliza Yesu ambaye ananipatia faraja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Manake adui anataka kuja akukalie, kwanza amelete mauti, alafu inakunyang'anya baba, inakunyang'anya rafiki, inakunyang'anya mjomba, alafu tena anataka kukukalia kwa kichwa akwambie ya kwamba umeshindwa na Yesu alienda kwa msalaba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So I don't want to waste a lot of time, please. Nataka kushukuru Bwana kwa sababu naweza keti chini kwa muda kidogo tafadhali. Ningependa kuomba kama ni mchungaji, nataka kukupa fursa, unaweza tembea tu kuja hapa mbele uweze kupunga tu mkono. Najua hatutakuwa na nafasi ya kunena mambo mengi kama wachungaji, tungependa kukaribisha neno la Bwana, lakini at least unaweza kusimama. Mchungaji ni vizuri anasimama mbele ya watu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si hata mimi ni mkambi, nikisimama hivi wakati utanikuta mahali pengine na wewe si ni mchungaji, unapatikanaje hapa? Haleluya. Asante sana, karibu kabisa. Kama wewe ni mchungaji, kuja tu mama. Mchungaji, you can just say your name please. Let the people know who you are and declare Jesus.
Bwana asifiwe. Mimi ninaitwa Reverend Helen Odera, mchungaji wa PAG Maseno.
Karibu sana mchungaji Reverend.
Bwana asifiwe. Ya jamii pole. Huyu ni Reverend Lubisa Luanda, Ebuhando PAG.
Asante kabisa. Mchungaji mwingine. Haleluya. Mchungaji, natumai kama jamii ulikuwa umeshajitambulisha. Haina shida, tulia tu, tuko sawa.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Javani Kwenda Muhale, mbarikiwe. Karibu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka kwenda kwa sehemu nyingine, nataka kuruhusu ya kwamba tuweze kukaribisha neno la Bwana. Kabla sijafanya hivyo, ningependa kuwatambua watu fulani mahali hapa. Chairman, you can just wave to the people of God. Haleluya. Na mheshimu huyu mzee, ni baadhi ya wazee ambao walinikaribisha hapa kama mwalimu. Haleluya. Yeye is a former chief, lakini pia na Bunyore mzima Elders Council. Haleluya. Waliponikaribisha kwa shule na mimi nikawaambia ni sawa, waliniambia wewe ukae hapa kama Musa, uangaze hapa. Haleluya. Haleluya. I want to appreciate very much mzee, tumekuja kufariji mzee Luanda Best. Mnamjua mzee, baba ya mheshimiwa. Haleluya. Na mheshimiwa nafikiri ameshatoka na wengine wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua kuna baadhi ya wazee hapa ambao tumehusiana kwa njia ya heshima sana. Ningependa kushukuru. Kwa nini najitambulisha hivyo? Mimi nimesimama hapa kwanza kama jirani. Shule ya Ematsi ambayo ni jirani yetu hapa, mimi ndio mwalimu mkuu pale. Kwa neema ya Bwana ninaongoza watoto wenu ambao mnalete hapo, ndio tunasaidiana hapo kutengeneza maisha yao ya baadaye. Haleluya. Kwa hivyo ukikuja hapo tutasaidiana. Ningependa kukaribisha watoto wa shule wa mlima huu warudi kwa shule yao. Warudi kwa shule yao. Ama namna gani chairman? Warudi kabisa kwa shule yao, wajenge shule yao. Wale wa Mbale wakati walichoma shule, tuliambiwa wakikuja wanauliza nafasi, waambie hapa hakuna nafasi, endeni mkajenge ile shule mlichoma. Haleluya. Kwa hivyo nataka kuwakaribisha kabisa. Number 2, mimi ni mchungaji. Unaona vile nimevaa kweli kama mchungaji, sio bandia, kweli mimi ni mchungaji katika huduma ya toba na utakatifu. Najua tumekuwa pamoja wakati mwingine. Haleluya. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Toba na Utakatifu pale town Luanda, main altar, iko karibu na Texas, petrol ya Texas. Lakini Kwa sababu nilitumwa pia kuwa mwangalizi wa makanisa ya toba na utakatifu katika eneo la Luanda. Kwenda huko mpaka Ikwanda, mpaka Puche, mpaka Ramula kule, mpaka Skote, mpaka Ebuyango, Ebukanga kule, mpaka kule Muli, kule kwote nikapewa afisi ya uangalizi wa askofu. Haleluya. Kwa hivyo nimevaa hiyo daraja ya askofu, mimi ni mchungaji, umesikia mimi ni mwalimu, mimi ni mzazi pia na mume wa mke. Haleluya. Mama watoto yuko hapa, mama askofu yuko hapa. Haleluya. Leo tumekuja tu nikamwambia wacha tupande mlima. Haleluya. Ili leo pia nikimwambia nimepanda mlima anajua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanaogopa mlima huu, lakini huu mlima ni wa baraka. Hapa ndio mahali pako juu kabisa. Kuna mahali mawe pale, ukienda pale utaona Western yote. Ukienda pande ile utaona pande ya Nyanza. Ukienda pale hivi utaona Siaya yote. Haleluya. Kwa hivyo tukiwa hapa, mimi kama mchungaji ninajua nimekuja pia kusimama kama kuhani wa mlima huu, kwa sababu umesimamia Munyore yote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kwa sababu nakutangazia kwamba mimi siogopi misambo ya watu. Haleluya. Misambo ya Wanyore, misambo ya Watiriki kule nimetoka, misambo ya Wajaluo, hiyo yote haina nafasi. Natangaza nuru katika mlima. Bwana Yesu asifiwe. That's why ukikuja pale, wazazi wangu kama wako hapa, kama uko tu hapa wewe ni mzazi wa Emasi, unaweza beba mkono wako juu. Haleluya. Huwa tunasema shine on the mountain. Haleluya. Tunang'ara mlimani katika jina la Yesu. So the Lord bless you very much.
Bwana wabariki sana.
Kindly, ninatamani tusimame tu. Nataka kumkaribisha Senior Deputy Archbishop ambaye ndiyo kiongozi wangu. Yeye anatazama anashuhudia makanisa yote, anasimamia makanisa yote ya Vihiga County. Sasa mimi niko sehemu moja, yeye eneo ambalo tuko, yeye ndio mwangalizi, na pia ako na kofia mbili ya uangalizi wa hapa na pia ya kuniangalia mimi, na pia kule pande ya Sabatia, kule pande ya Hamisi, kule kote yeye ndio mwangalizi wetu katika huduma ya toba na utakatifu. Haleluya. Kama unaweza kunitafutia yako tu wimbo wa Kiluhya tu mzuri. Mimi kuna ile ninapenda, lakini tafuta yako tu ile unajua mama anaweza kuingia nayo hapa. Aachilie neno la Jehova. Haleluya. Ni wakati wa kuumega mkate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
I want us to pray.
Nataka tuombe.
Father, in the mighty name of Jesus,
Baba, katika jina kuu la Yesu,
we thank you and bless you.
twakushukuru, twakubariki.
Thank you because we are alive today.
Asante maana tuko wazima leo,
Even if we have come to mourn the dead,
japokuwa tumekuja kuomboleza mfu,
but we acknowledge that Jesus is alive forever
lakini tunatambua kwamba Kristo yu hai milele,
and he is our Lord.
naye ni Bwana wetu,
And he has given us an assurance
na ametupatia uhakikisho ya kwamba wale wanaomwamini
that those who believe in him, that though they die, but they live,
japo wanakufa wataishi,
because he overcame death.
maana yeye alishinda mauti.
That is the promise that gives us hope.
Hilo ndilo ahadi litupalo tumaini.
So today, my Father, I pray for this family
Kwa hivyo leo, Baba yangu, naombea jamii hii na wanajamii wote, majirani wote na marafiki wote, hata kanisa,
and all the relatives, all the neighbors, all the friends, even the church, that in this time of mourning,
ya kwamba katika wakati huu wa kuomboleza,
that you may help them to understand.
kwamba wasaidie kuelewa
As long as we walk in this life,
kwa kadri tunavyoenenda katika maisha haya,
There comes a time that we depart.
Hufika wakati tunapoondoka.
What is,
Lile linajalisha ni kwamba
how did we walk?
tulitembea vipi?
Did we understand that this life is not ours,
Je, tulielewa ya kwamba maisha haya si yetu,
but it has the owner
bali yana mwenyewe
who will demand accountability
ambaye ataitisha hesabu
when we depart from this earth?
wakati tutaondoka toka duniani.
So I pray, my Father, that you may help these people.
Hivyo tuombe Baba yangu kwamba usaidie watu hawa.
I know death is painful and it brings a lot of sorrow,
Najua kifo ni chungu na inaleta kuhuzunika sana,
but you are the God of all comfort.
lakini wewe ni Mungu wa faraja zote.
Comfort them by your comfort.
Wafariji kwa faraja zako,
Cause them to overcome grief and sorrow.
wasaidie kushinda huzuni na uchungu.
Let them be strong in the grace that is in Christ Jesus.
Wacha wapate nguvu katika neema iliyo katika Kristo Yesu.
As I stand before them today,
Naposimama mbele zao leo,
I pray that you may help them to receive your word and make the right choice.
naomba kwamba uwasaidie kupokea neno lako na kufanya uamuzi mzuri,
Because life is all about choice.
maana maisha inahusu maamuzi.
I thank you and I bless you.
Na kushukuru na kubariki.
In Jesus' mighty name I pray.
Kwa jina kuu la Yesu tumeomba, na kila mmoja aseme, kila mmoja aseme
And everyone shout. Everyone shout. Hallelujah.
haleluya.
I thank God so much for this time.
Namshukuru Bwana sana kwa wakati huu.
I know it's God who sends the rains upon the earth
Najua ni Mungu anayetuma mvua kwenye nchi
and the waters upon the field.
na maji kwenye shamba.
We are not salt, we are not going to melt.
Sisi sio chumvi, hatutayeyuka.
We can be rained on, but we will dry.
Tunaweza nyeshewa na kisha tukauke.
So I want to thank God for this opportunity
Nataka nimshukuru Bwana kwa nafasi hii ya kusimama mbele zenu,
to stand before you. Those who have come from very far
wale ambao wametoka mbali na kutokea karibu,
and from very near, those who have made their time to come and mourn with the bereaved.
wale ambao wameandaa muda wao kuja kuomboleza na wale waliofiwa.
Thank you so much.
Asanteni sana.
It is always a good thing to go to the house of mourning
Kila wakati huwa ni jambo jema kwenda katika nyumba ya maombolezo
to encourage the bereaved.
kuwahimiza waliofiwa.
My name is Deputy Archbishop Abigail.
Ni naibu wa askofu mkuu Abigail
Repentance and Holiness.
katika huduma wa toba na utakatifu.
Repentance and Holiness is a universal ministry
Huduma ya toba na utakatifu ni huduma ya dunia nzima
preparing everyone that ever believes in Christ Jesus
inayoandaa kila yeyote atakayeamini katika Kristo Yesu
that they may repent.
ili kwamba wapate kutubu,
Because Jesus Christ,
kwa sababu Yesu Kristo
when he was born, he was born for one purpose:
alipozaliwa alizaliwa kwa kusudi moja,
to come and die on the cross,
kuja kufa msalabani,
to reconcile man to God,
kumpatanisha mwanadamu kwa Mungu.
because sin had separated man from God.
Maana dhambi ilikuwa imemtenga mwanadamu toka kwa Mungu.
So he died on the cross
Hivyo alikufa msalabani
that he, you and me,
kukuokoa wewe na mimi,
to reconcile you to God the Father,
kukupatanisha kwa Mungu Baba,
that we may go back to live eternally with him.
ili ya kwamba ukarejee kuishi milele na yeye.
So we are here today,
Basi tuko hapa leo,
and so I want to read the Bible.
nataka kusoma Biblia
I'll ask the translator to read the book of 2 Corinthians,
kitabu cha pili kwa Wakorintho
chapter 5, from verse 1.
sura ni ya 5 kuanzia mstari wa kwanza.
I've heard the mourners talk.
Nimesikia waombolezaji wakinena,
They have talked of how they are sorrowful, they are pain because of the death of Peter.
wamesema jinsi ambavyo wamehuzunishwa na kupata uchungu kwa sababu ya kifo cha Peter.
It is true death brings pain.
Ni ukweli kifo huleta uchungu,
But we are not meant to forever.
Lakini hatukuumbwa tuishi milele.
It comes a time we must depart from the life of this earth.
Inafika tu wakati ambapo lazima tuondoke katika maisha ya dunia hii.
But because of sin, we pain.
Lakini kwa sababu ya dhambi tunahisi uchungu.
The body pains.
Mwili hupitia uchungu, kisha tunaondoka.
And then we depart. That is why it is important that we embrace Jesus.
Ndio sababu ni muhimu ya kwamba mpokee Kristo Yesu,
So that when we depart from this life,
ili ya kwamba tukiondoka katika maisha haya hatujapotea.
we are not lost. We go to receive our body.
Tuenda kupokea mwili ambao hauna uchungu,
A body that will never feel pain.
mwili ambao hautahisi uchungu, mwili wa utukufu,
A glorious body. A body that will live eternally with God in heaven.
mwili utakaoishi milele na Mungu mbinguni.
Hallelujah. But if we don't believe in Jesus, we will pain on earth.
Haleluya! Lakini tusipomwamini Yesu tutaugua duniani, na kisha tukifa
And then when we die, we go get to pain in hell.
tena tuende kuteseka na kuumia jehanamu.
Hallelujah.
Haleluya!
For you to go where you want to see no pain.
Kwa hivyo kwako wewe kwenda pale ambapo unataka usione uchungu,
I know people sing and say, Kuvita wa matunda konyene, mwikulu matunda konyene, mwikulu bwana bwonyene, mwikulu buyanzi bwonyene. It is not just a wishful thinking. You must make the right decision. You must make the right choice. While on earth here, while you are alive, it is not about going to church. It is about making a decision to believe Jesus Christ. You overcame death. That when you die, you will be resurrected.
kwamba ukifa utafufuliwa, utapewa mwili mpya, utaenda kuishi na Yesu.
You will be given a new body, and you go to live with Jesus. Hallelujah.
Haleluya!
In this body, the Bible says in 2 Corinthians
Katika mwili huu Biblia inasema katika kitabu cha pili kwa Wakorintho sura ya 5, Biblia inasema ni hema tu, ni hema maskani ya dunia.
chapter 5, the Bible says it is just a tent. It is an earthly tent.
Wanyoro wanasema tumejua mwili wetu hapa duniani ni mwili ambao unaharibika, unaougua.
Hallelujah.
Haleluya.
Can you read?
Kitabu cha pili kwa Wakorintho sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa.
Hallelujah.
Haleluya. Tumejua nyumba yetu ya hapa chini itakapoharibika, tuko na makao mbinguni isiyoharibika.
Lakini akhubola
Lakini nataka nikwambie,
lazima uamue umanye akhanyola
ni lazima uamue, ujue utapataje hiyo nyumba isiyoharibika.
Hallelujah. Continue.
Haleluya. Tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono nyumba isiyofanywa kwa mikono iliyo ya milele mbinguni. Maana katika nyumba hii twaugua, tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya.
Omusiani Peter
Huyu ndugu Peter akiwa anaishi hapa duniani katika hema kwa huu mwili wa dunia, alikuwa akiugua, alikuwa anahangaika,
wiyema mubiri kwesi yabindenge nyakhanenge, lakini praise be to God,
lakini nasifiwe Mungu, aliamini, aliamini
he believed, he believed, though he suffered in this earthly
japo aliteseka Ni huduma ya dunia nzima.
Everyone who wants to go and have
Yeyote anayetaka kwenda kupata mwili wa milele uliokuwa na Mungu sasa hivi lazima wewe unatubu.
an eternal body created by God right now must be repenting. Hallelujah.
Haleluya.
Must be repenting.
Lazima wewe unatubu.
The Bible says in the book of Acts, chapter 17 and verse 30, the days of ignorance, God overlooked.
Biblia inasema katika Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 30, siku zile za ujinga Mungu alijifanya, lakini
But now, he's commanding men all over to repent.
sasa hivi anaamrisha kila mtu kote kote kutubu.
Why?
Kwa nini?
Because appointed a day, and he has also appointed a judge, and he has proved by raising him from the dead.
Kwa sababu ameweka siku na ameteua wakili, amehakikisha kwa kumfufua kutoka kwa wafu.
It is not just thinking and wishful thinking.
Sio kufikiria tu na kutamania.
For you to receive that eternal body,
Kwako wewe kupokea mwili huo wa milele,
for you to go in the right place, for you to go where there will be no pain, for you to go where there is no tear, for you to go where there is eternal joy.
kwako wewe kwenda mahali panapofaa, kwako wewe kwenda mahali pakutakuwa na uchungu, mahali hapana machozi, mahali kwenda pale mahali pa furaha ya milele.
You must repent.
Lazima utubu, lazima utubu,
You must repent. You must turn away from sin.
lazima utoke kwa dhambi na uelewe katika mwili huu
And you must understand this body will be temporary.
ni wa muda mfupi, ni wa muda mfupi.
Temporary. As you live in it, it has an owner.
Unapoishi ndani yake, nina mwenyewe na mwenyewe ataitisha hesabu.
And the owner will demand accountability. Hallelujah. That day when it comes, everyone, the Bible says, I want to go ahead of myself.
Siku hiyo itakapofika, kila mmoja, Biblia imesema, nataka kutangulia mbele
In that the same of 2 Corinthians, chapter 5, where we have read, verse 10, the Bible says,
katika kitabu cha pili kwa Wakorintho sura ya 5 pale tumesoma mstari wa 10. Biblia inasema
it is a must, it is a must that each one of us will give account of what we did in this body, in this life.
ni lazima ya kwamba kila mmoja wetu atatoa hesabu kwa yale tuliyofanya katika mwili huu, katika maisha haya.
Hallelujah.
Haleluya.
It is an earthly temple for us to live here, but not to live for ourselves.
Ni hema la dunia kwetu sisi kuishi hapa, lakini sio kuishi
For ourselves.
kujiishia.
We must live for the owner.
Lazima tumwishie mwenyewe, lazima tumhofu, lazima tumtukuze katika mwili huu.
We must fear him. We must glorify him in his body. Therefore, when time comes for you to depart from this earthly temple, you will go and give account.
Kwa hivyo wakati unapofika wako kuondoka kutoka kwa hema hili la dunia, utaenda kupeana hesabu.
But I want to tell people, death is transferred to another realm.
Kwa hivyo nataka niambie watu, kifo ni kupitishwa kwa nyanja zingine, na unapoenda kwamba utoe hesabu,
And when you go, that you may give account, you will be called to give account.
utaitwa utoe hesabu.
How did you live in this temple?
Uliishije kwa hema hili?
What did you do in this temple?
Ulifanya nini na hema hili?
Did you know the life you lived is not yours?
Je, ulijua kwamba maisha uliyoishi sio yako? Kama ulifanya uasherati, ukanyang'anyana, ukaroga, ukafanya yale ulifanya katika huo mwili, nimekuja kukwambia mwili huo si wako. Mwili ni hema ulilopewa duniani. Umhofu Mungu, umjue Mungu, umheshimu Mungu. Wakati ukifika kutoka katika maisha ya dunia, katika hili hema, utaenda kutoa hesabu jinsi ulitembea.
Hallelujah.
Haleluya.
How are you living?
Unaishi vipi?
What are you doing with life?
Unafanya nini na maisha yako katika hema hili?
With this tent? Is it for drinking?
Je, ni ya kunywa pombe?
Smoking bhang?
Ni ya kuvuta bangi?
Is it for immorality?
Ni ya uasherati?
Is it for lying?
Ni ya kudanganya?
Is it for stealing?
Ni ya kuiba?
What do you do with your life?
Unafanya nini na maisha yako?
When you go to church, are you aware?
Ukienda kanisani, je, unajua Mungu anaangalia chini na anataka aelewe?
God looks down and wants to understand. Do you worship him right?
Je, unamwabudu sawa?
The Bible says in the book of Daniel, chapter 2,
Biblia inasema katika kitabu cha Danieli sura ya 2
Of darkness.
Anajua mambo ya giza.
Hallelujah.
Haleluya.
He has eyes.
Ana macho.
What do you do?
Unafanya nini?
Mukanisa, holy.
Uko kanisani? Wewe ni?
Mukanisa, mtoi.
Uko kanisani? Wewe ni muongo. Uko kanisa? Uko umefuga nyoka huko kwa mawe. Unainunulia omena jioni.
Wakhabira amatete.
Unaitafutia panzi.
Ukhabira amatete.
Ati unatafutia Maria panzi.
Yokukunya zimene.
Unamnunulia omena.
Lakini mkanisa.
Lakini Jumapili uko kanisani.
Olibela marebe.
Utaulizwa maswali.
Oli mukanisa.
Uko kanisani na ni wewe unatumiwa
Eliworomekhelwanga. Okhola mikhola tuli.
kufanya matendo kule kanisani mabaya.
Tololo luti. Tololo mukambi. Niyapanga ama yafunga ikanisa.
Wamama wanajipanga kufunga kanisa.
Ambe bapanga injama.
Walipanga njama ya kufunga,
Na wataki wa mchungaji wanakaa kamati, wanapanga, wanafunga kanisa, huwezi kumwongelea
ati huyu hatumtaki.
Nadhani wakuwe
Wengine wananunuliwa watengeneze chai, waweke kikombe kando, waope fulani. Utaulizwa maswali. Hiyo ndio kazi ulitumwa kanisani.
Mukanisa
Kanisa inafaa tuhubiri injili ya kweli.
mukanisa
Kanisani inafaa tumuhofu Mungu. Tujue kuna siku ya kila mtu, awe mkubwa mdogo, mwanaume mkubwa mdogo, mtajiri maskini. Utaulizwa maswali, utajibu jinsi ulitembea. Umefanya nini katika huu mwili, katika hili hema la chini la hapa duniani? Unajua kuna hema mbinguni. Sio wote watavalishwa ile kao la mbinguni, lakini katika kuhukumiwa
Lakini muharakilwa abafalwa kote harakilwa
unasikia kwamba kuna jehena.
abasubiri abatenda bulayi abakhola bulayi
Wale wanaamini, waliotendea vizuri, waliofanya matendo mazuri, waliompendeza Mungu,
abainzia Nyasaye ebumbiliko olusiloni
unapewa mwili wa utukufu, mwili wa utukufu. Na waliofanya mabaya wakidhania mili ni zao, wakivaa uchi,
My dress, my choice.
ati kuvalia kwangu chaguo langu.
Kakundwa.
Je, unajua kuna vitabu?
Ufunuo wa Yohana 20 kuanzia 11.
Kama hujui usome Ufunuo wa Yohana 20:11.
Na vitabu vikafunguliwa,
Na vitabu vifungurwa.
na nikaona vitabu vya matendo,
Nindole vitabu vya bihoro.
na kulikuwa na kitabu kingine na vitabu za mwana-kondoo, na wote baranyola kamoko kabo vitabu
Na wale na kitabu sindi. Hiyo inaitwa kitabu ya mwana kondoo. Na wote ambao majina yao yakupatikana kwa hicho kitabu, mahali pao
abundu wabule neinyanza wehutiwa inyanza womuliro marehorehwe ebikhole bilekha
ni katika ziwa la moto, ziwa la moto. Maswali utaulizwa, matendo yataonekana.
sebali mwilo muno
Basi ukiwa katika dunia hii, katika mwili huu, katika hema hili hili ambalo tunaugua na magonjwa na shida na njaa na uchi,
kulo kulihema eyokutsungungwa obulwaye enjala neinzala nesyekidiyo ezindu zibaisodakho okhulwa Nyasaye
kitu mzuri ambayo unaweza fanya ni kumhofu Mungu,
nokhuchenda nokhumanya musibala kuchami yakhanala khwefwila musibala kucheni anyala okhwefwila obumenyo bwe mwikulu ewelanga naka obukwa khulaliyo omwami wanje aliyo
ni kutembea ukijua duniani ni mgeni, naweza vumilia.
Wageni, na tuko na uzima mbinguni,
Khulina bumenyo mwikulu. Obumenyo ibwo sikhwinjilawo ta efwa tawe.
na katika uzima huo uingii tu hivyo hivyo, lazima umhofu Mungu.
Wala khumulenyesa kenyawe hasi ano khusubila Yesu nende kazi yakhola khumusalaba.
Ukiwa umeishi hapa duniani, tumwamini Yesu na kazi aliyofanya msalabani,
Bandu bayanza Yesu, Yesu mwana wa Nyasaye, lakini bikhole bili kinyume.
lakini matendo ni tofauti.
Haleluya.
Haleluya.
Uboleko khukalusya Yesu khumusalaba nende efu.
Anasema unamrudisha Kristo msalabani mara tena.
Bwana asifiwe.
Sio swala tu la kusema Bwana asifiwe,
Bwana asifiwe. Nataka tuungae uhusiano nende Bwana Yesu mwenye.
lakini hata una uhusiano na huyo Bwana Yesu mwenyewe.
Wakholle Bwana Yesu nende.
Mmefanya Bwana Yesu kuwa salamu.
Wala Yesu, Yesu, ena,
Kama mjui Yesu, usipomwamini Yesu, usipomkubali, usidanganye Bwana asifiwe. Hilo jina sio la mchezo, sio la kufanyia mizaha.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh, Yesu yechomi. Na we ni muongo, we mwizi, unaiba mwingine kwa kalamu.
Haleluya.
Haleluya.
Wena mbuso bwa Yesu wetu.
Na sasa tuko katika nyakati ambapo Yesu anakuja.
Ikala kuli musimala kenya khubona manyirisi.
Sisi wenye tuko duniani yatupasa tujue
Khulina sasa kusindabise kidogo.
tuko tuna wakati mdogo mchache.
Ikole khole inyanga ino.
Kifo ya Peter ikusaidie sasa hivi.
Okarukhane.
Ubadilike, utubu, umkubali Yesu, uachane na haya matendo ya aibu, uachane na haya matendo ya kukasirisha, utoke kwa uasherati, utoke kwa uongo, utoke kwa masengenyo, utoke kwa kiburi.
Ekadile. Wewe Yesu. Olekhe bikhola byesifweni. Byokusije. Ule Purali. Orule Yesu Kristo.
Yesu Kristo,
Usobole mu Matendo ya Mitume.
tumesoma kwa Matendo ya Mitume kwamba siku imeshatengwa, siku imetengwa
A day is appointed and the judge is appointed.
na hakimu ametengwa. Ndio sababu nakwambia wacha kufanya mizaha,
Yesu nomukhalaki wesi.
kwa sababu Yesu ni mhakimu wa dunia yote.
Simelile byolanga tamusienyenye ta.
Sio jina la kuitia tu kwa mizaha.
Wetsanga ubona kusietsanga nokhufa musalaba ta.
Anapokuja tunaambiwa haji kufa tena msalabani.
Etakhalaka bandu sina.
Anakuja kwa hukumu watu, anakuja kuangalia matendo, jinsi ulivyotembea, jinsi ulivyoishi na yale uliyotenda katika mwili wa dunia.
Etakhwendelesya bikhole. Singa bwochenda. Singa bwomenya. Singa byokhola mubili Haleluya.
Haleluya.
Bible bolangako.
Biblia inasema
Nosoma Ufunuo
ukisoma Ufunuo wa Yohana 14:13, ni uheri yule anayekufa katika Kristo, matendo yake yataambatana na yeye.
14, 13. Neikhabi ofile mwami bikhole bye byakhamulonda. Rebe yola
Nawe jiulize, wakati wako ukifika, kama vile ya Peter imefika, je, utakufa katika Kristo ama utakufa nje ya Kristo?
ofile mwami. Haleluya.
Haleluya.
Bantu bamenyeza ngomenya
Watu wanaishi tu kuishi.
nomureba nowamanya Nyasaye Kristo isita mukanisa lakini bautakho muhusiano na Nyasaye
Ukimuuliza, wewe unamjua Mungu? Mimi ni Mkristo, naenda kanisa, lakini hana uhusiano na Mungu.
otita mukanisa bandikishe elira nibafa nibalilwa asetsile khureba afa niwakhalakilwa omanyilekho elilwa ngalekhana olikhalakilwa sina mareba
Anaenda kanisa, aandikishe jina, akifa azikwe vizuri. Na mimi nimekuja kukuuliza, ukikufa ukizikwa, je, unajua unazikwa na utahukumiwa, utaulizwa maswali jinsi ulivyotembea, yale ulifanya kwa mwili.
nga bwochenda esewakhola mubili ebitabu biliyo malaika bandika buli
Vitabu viko, malaika wanaandika kila asubuhi, wanaandika, anaandika hata mawazo yako, anaandika mazungumzo yako, anaandika matendo yako.
bandikanga andikanga namaparoko andika amaloboko andika emikholo myo ulinga utya mukanisa
Sio tu kwenda kanisani,
ta
sio tu kuwa mchungaji kama mimi.
wakaba mukatifu andutse bisesinga bwabifwana nderanga bisaba bifwana
Niko mchungaji hivi na nione majira yalivyo, na naona jinsi majira yalivyo.
nderanga sika Nyasaye njanga khwangurusha mikorofa kya bandu bali
Wewe uishi tu kwa shida, kwa umaskini, kwa njaa. Uishi tu kwa ujinga na umjui Mungu. Tena uende uhangaike kwa moto, moto wa milele.
Haleluya.
Haleluya.
Ati
Ati unajifanya mjuaji. Wewe ni mjuaji. Unaona watu wameenda wameacha viti.
Kama wanasiasa babola.
Walitaka tukusikia kile mwanasiasa anasema.
Nataka kwa siasa na
Maneno ya siasa ni ya uongo. Maana jinsi wameng'ang'ana wanataka kuongea. Maneno tu ya uongo. Maneno tu ya ubembelezi. Lakini neno la Mungu ni pumzi ya Mungu, ni uzima wa Mungu. Ukilichukua hilo neno litakupeleka mahali pazuri. Wewe wanasema tuwatengenezee barabara. Mimi ni watu wa ujinga. Mtu anaweza kutengenezea barabara na pesa yako. Ni pesa yako. Wewe unalipa ushuru. Hiyo pesa ni yako. Anakudanganyisha atatengeneza barabara na pesa gani? Si ni pesa yenu. Wanakata ushuru watengeneze barabara, walitoa wapi pesa ya kutengeneza barabara?
Haleluya.
Haleluya.
Lakini leo nyanga ito.
Lakini wakati huu Biblia inasema Yesu ni neno, ni njia, ni uzima, ni nuru. Tukimchukua Yesu hatutaenda kwa kuhangaika, tutaenda pale ametutengenezea. Tuishi kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Maisha si yetu.
Warumi 14 mstari wa 7 hadi wa 9 inasema
hatujiishi wenyewe.
Don't live for ourselves. We live God. Kama
Mnaenda wapi wanaouliza?
Lingamba liko mzinza. Sibona kama mnasiasa.
Si mmekaa mkasikiza siasa, mbona mnaenda nikihubiri na kupatia neno ambalo litakusaidia? Wacha kwangu usiende jehanamu.
Romans chapter 14 verse 9, verse 7 to 9.
Kwa sababu hakuna mtu miongoni mwetu aishie kwa nafsi yake, wala hakuna afaye kwa nafsi yake. Kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana.
Haleluya.
Haleluya. Unajivuna, unadhania maisha ni yako. Maisha si yako. Uzima ni wa Mungu. Naye anasema atahukumu kila mtu. Kila mtu ataulizwa atoe hesabu jinsi alivyotembea. Wakati wako utafika. Watu wa Ekhakamba, wakati umekwisha. Tumkimbilie Yesu. Yale yanakuja hapa mbele hayatakuwa mazuri. Biblia inakwambia ni wakati wa kutubu. Mungu akutoe katika. Niliona watu wakisema hapa ni wachungaji. Bwana alikuchia Waisraeli wakampinga Yesu. Wakasema tu huyu mtoto wa Yosefu. Wakamkataa Yesu. Yesu akasema, oh, mmemkataa. Alafu akaja kwetu sisi watu wa mataifa. Watu wa mataifa, kanisa la mataifa, na tukampokea Yesu. Na wakati kanisa la mataifa, namalizia wakati wa mataifa, tubuni muondoke hapa. Nataka kurejea Israeli. Kwa sababu tunaona yale yanayofanyika sasa.
Haleluya.
Haleluya.
Kalia bandu bandi barwana Israeli.
Kuna watu wengine wamepigana wachukue ardhi ya Israeli.
Bakoyana barula khunjira Nyasaye
Maana Israeli walipotoka wakamwacha Mungu, Mungu akawaacha.
lakini wako waacha kwao ilikuwa kwa muda tu,
Wanasema hivi, kuacha kwao ilikuwa kwa muda tu, lakini atawarejesha.
lakini atawarejesha. Haleluya.
Haleluya.
Wako Israeli msaidini mpandikizi.
Anasema sisi ni mti tu mbandikizwa.
Haleluya.
Haleluya.
Israeli ndiyo shina na anawarejea.
Israeli ndiyo shina na anawarejea.
Sasa anatikisa akuonye wewe,
Sasa anatingiza, akuonye wewe.
amini Yesu, chukua Yesu atutoke kwa hii dunia, anaenda kuangamiza dunia, anaenda kuleta dhiki, lakini ukimwamini Yesu utatoka hapo, hautaona.
Mwamini Yesu, mchukue Yesu, utoke kwa hii dunia. Anaenda kuangamiza dunia, anaenda kuleta dhiki, lakini ukimwamini Yesu utatoka hapa, hautaona dhiki.
Amagorofa kango
Na hata Kenya mnasikia hukumu.
judgment. God is judging the people who are wise and believe Jesus and they will escape.
Mungu anahukumu watu walio na hekima wapate kumwamini Yesu na watatoroka. Anasema anataka kutuondoa hapa duniani.
Hallelujah.
Haleluya.
Akakutia chakula kaya
Wacha tuende pale ambapo Yesu alituahidia uzima wa milele.
He wants to take us home.
Anataka kutupeleka nyumbani.
We cannot continue here.
Hatuwezi endelea hapa.
This world is not an everlasting residence.
Dunia hii sio kao la milele,
It's not an everlasting habitation.
sio makao ya milele.
Let us be wise.
Wacha tuwe na hekima.
Hallelujah. Let us choose Jesus.
Haleluya. Wacha tumchague Yesu.
Let us fear God.
Wacha tumhofu Mungu.
Time is now to choose Jesus.
Wakati ni sasa wa kuchagua Yesu, kumpokea Yesu, kuachana na ulimwengu.
Jesus. To forsake the world. The world will be destroyed.
Ulimwengu utaharibiwa na tayari imeanza kutingizwa.
And it has already started to be shaken. Hallelujah.
Haleluya.
What can you hold on?
Unaweza shikilia nini?
Na masomo, na utajiri, Yesu.
Ni masomo? Ni utajiri? Ni nini?
Kimbilia Yesu.
Mkimbilie Yesu.
Yesu ni mwamba imara.
Yesu ni mwamba imara.
Aliahidi anaenda kutuandalia makao.
Na aliahidi anaenda kutuandalia makao.
Na yeye si kama mwanasiasa.
Na yeye si kama mwanasiasa, akiahidi anatenda.
Akiahidi anatenda. Haleluya.
Haleluya.
Anakuja kutupea mwili mpya kutoka kwa hii.
Anakuja kutupea mwili mpya kutoka kwa hii.
Ametutengenezea mwili mpya, mwili usiougua.
Ametuandalia mwili mpya, mwili usiougua.
Haleluya.
Haleluya.
Usingire yani.
Tusimame.
Singire kusala.
Tusimame tuombe.
Ndio Yesu zanga.
Nimesema Yesu anakuja.
Yesu. Yetakhwile mwele lyominyakhane.
Anakuja kutuondoa kwa hii dunia ya shida.
Akhwile yakhulaka.
Atupeleke alipotuahidia, alipotuandalia makao.
Ayakhulongele butinyu. Sikutita hapa sikia kutita mnazira kutita sikira khwekalila tsimbi khwamusunga.
Hatuendi huko sababu tunaenda kanisani, bali tunaenda kwa sababu tumetubu dhambi tukamwamini.
Siliye silinda okunjirayo osinesha asa kutenda tsimbi tsila khwikala.
Bwana anasema dhambi itakuzuia.
Omuyakhaja khwikala. Nyanga yorere bwo Mungu wa msalaba kwa Yesu.
Wakati uleta maisha yako kwa msalaba wa Yesu.
Inua mikono yako tuombe pamoja.
Inua mikono yako tuombe pamoja.
Inua kabisa juu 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 kabisa.
Inua juu juu kabisa.
Narudia haya maombi nyuma yangu. Sema, Baba Mungu mkuu wa mbinguni, leo hii nimetambua maisha haya kwa hii mwili, kwa huu mwili sio yangu, ni yako. Ninapoishi na kuishia wewe, na wewe utahukumu kila mtu kadri na matendo yake. Na mimi ninatubu kila tendo la uovu ambalo nimetenda katika mwili huu cha haya. Naomba na unisafishe kwa damu yako takatifu, ufute jina langu kutoka vitabu vya mauti, andika jina langu kwa kitabu cha mwana cha uzima wa milele. Yesu Kristo, unaporudi kuchukua kanisa, nami vile vile unikumbuke. Asante Yesu kwa kunisamehe Na kwa kunipokea. Father, in the mighty name of Jesus,
Baba, kwa jina kuu la Yesu, tukushukuru tukikubariki kwa hawa watu wote.
we thank you and bless you for all these people. You know them by name, and they have confessed.
Unawajua kwa majina na wamekiri, wamemwamini Yesu.
They have believed Jesus, and you wash their lives with your blood.
Muoshe maisha yao kwa damu yako, watumie Roho wako Mtakatifu kuelekeza
Send them the Holy Spirit to navigate them, their steps
hatua zao katika ushirika ulio sawa,
in the right fellowship. At this time that you are preparing the church for the coming of the Messiah,
kwamba wakati huu unapoandaa kanisa kwa kuja kwa Masihi, kwamba nao pia waandaliwe utakapokuja kuchukua kanisa, nao pia wachukuliwe.
that they too may be prepared. When you come to take the church, that they too may be taken. Thank you for everything.
Asante kwa kila kitu, na wakabidhi kwako.
I commit them to you. I pray the power of the blood of Jesus will flow over their lives to separate them from earthly living.
Naomba nguvu za damu ya Yesu itiririke juu ya maisha yao, kuwatenga kutoka kwa maisha ya kidunia, kwa maana karibuni na hivi karibuni
Because soon, and very soon, you are going to destroy the earth.
unaenda kuharibu dunia.
Thank you, my Father.
Asante Baba yangu, asante Bwana.
Thank you. In Jesus' mighty name.
Kwa jina kuu la Yesu tumeomba, amen.
Wakasi boss.
Bwana wabariki nyote.
I want to thank God so much.
Nataka kumshukuru Bwana sana.
Thank you very much, Deputy Senior Archbishop,
Asante sana. Naibu wa Askofu Mkuu wa ngazi za juu
Mama Abigail, for bringing the message of the Lord in our own language, such that nobody will have an excuse.
Mama Abigail, kwa kuleta ujumbe wa Bwana katika lugha yetu wenyewe, kiasi ya kwamba mtu asije akasema
We are remaining with a very brief assignment,
tunabakia tuna kazi fupi.
but I want to say this.
Lakini nataka niseme hivi,
In the ministry of repentance and holiness,
katika huduma wa toba na utakatifu,
this message you have heard preached here
ujumbe huu ambao umesikia ukihubiriwa hapa
has converted people
umebadilisha watu
to know what holiness is.
kujua utakatifu ni nini.
So when you see Mama Askofu dressing the way she's dressing,
Kwa hivyo ukiona mama askofu amevalia jinsi amevalia, ni ujumbe huu
it is this message that made us to be able to leave that world
ambao ulitufanya tukaachana na ule ulimwengu
and declare that we now want to prepare for home.
na kutangaza ya kwamba tunataka kujiandaa kwa ajili ya nyumbani.
I want to say this.
Nataka niseme hivi, mhubiri wa leo ametoka kote kote kule Kakamega kuja hapa.
The preacher of today has come all the way from Kakamega to come here. Please treasure the message of God.
Tafadhali uthamini ujumbe wa Bwana.
Yesterday I was in Mombasa.
Jana nalikuwa Mombasani, kwa wakati tulikuwa tunashiriki na mama hapa
By the time we were sharing with Mama here about the ministry and communicating overnight, even as I was traveling from Mombasa,
kuhusu huduma, tukizungumza usiku wote nilipokuwa nikitoka Mombasa.
I have come just to come
Nimekuja kuja tu kufika hapa
to reach here, to stand with this message that you have heard here.
kusimama na ujumbe huu ambao umeusikia hapa.
She is my leader.
Yeye ni kiongozi wangu, ni ya heshima tu kwangu kusimama hapa na kumkaribisha.
It is only honorable for me to stand here and welcome her. But I came late because I was traveling.
Nilikuja kuchelewa maana nilikuwa safarini.
I want to say this.
Nataka niseme hivi, watu wa Ematsi,
People of Ematsi, do not take this for granted.
msichukulie hili kimzaha.
This message is very important.
Ujumbe huu ni wa muhimu.
The things which are happening in the world,
Mambo ambayo yanafanyika katika ulimwengu,
the wars that you are seeing in Israel,
vita mnavyoviona Israeli, ujumbe huu uliokuja
this message that came already predicted.
tayari ulitabiriwa.
Hallelujah.
Haleluya!
Vile ilitabiriwa kwa Biblia, haya mambo yametabiriwa katika wakati huu.
Jinsi ilivyotabiriwa kwa Biblia, haya mambo yametabiriwa katika wakati huu.
So iweni makinifu, pate nafasi ya kusikiliza kituo cha Yesu ni Bwana
Kwa hivyo muwe makinifu, pata nafasi ya kusikiliza kituo cha Yesu ni Bwana
105.9 FM.
105.9 FM.
Wengi wanasikiliza ujumbe ule na wanapata uponyaji wao kwa redio tu.
Wengi wanasikiza ujumbe ule na wanapokea uponyaji wao kwenye redio tu.
Wakati jina la Yesu linatajwa,
Wakati jina la Yesu linatajwa,
haleluya, wanaponywa.
haleluya, wanaponywa.
But I want to tell you this again.
Lakini nataka nikwambie hivi tena, twajua
We are aware of how some of you will receive this message.
jinsi baadhi yenu watapokea ujumbe huu.
I expect to be despised,
Ninatarajia kudharauliwa, kuchekelewa ninapoleta ujumbe huu, lakini nimeamua kwa ajili ya Kristo tutasimama, kwa sababu tumeona nguvu za ujumbe huu.
to be laughed at when I present this message. But I have decided, for Christ, we will stand because we have seen the power of this message.
Cripples are walking.
Viwete wanatembea.
Just yesterday, I was called when I was still in Mombasa
Jana tu nalipigiwa simu nikiwa bado Mombasani
that somebody who left Luanda a long time ago and went to Nakuru
kwamba mtu aliyetoka Luanda kitambo akaenda Nakuru
had been healed in Nakuru.
ameponea kule Nakuru,
And now they were bringing to Luanda.
na sasa walikuwa wanamleta Luanda.
Jesus was presenting your own person back to Luanda
Yesu alikuwa anawakilisha mtu wenu mwenyewe Luanda.
after healing.
Baada ya kumponya, viwete wanatembea, vipofu wanaona, virusi vya ukimwi vinaponywa.
Cripples are walking. The blind are seeing. HIV is being healed. It's not a joke.
Sio mchezo.
Hallelujah. So we know what we are saying.
Haleluya. Kwa hivyo tunajua kile tunasema.
I am your own teacher here.
Mimi ni mwalimu wenu hapa.
Na kama mnaletea watoto wenu mwalimu mpumbavu, basi watoto wenu watakuwa wapumbavu.
Kama mnaletea watoto mwalimu mpumbavu, watoto wenu watakuwa wapumbavu.
But when I stand there, I want to see doctors here.
Lakini nikisimama pale, nataka nione madaktari hapa, nataka nione mahandisi hapa.
I want to see engineers here. For as long as the Lord tarries, so that you may know the God who has sent me also to teach here is God who is able to live from poverty.
Kwa kadri Bwana anakawia, ili mjue Mungu ambaye amenituma nifundishe hapa ni Mungu ambaye anaweza kuinua kutoka kwa umaskini.
The Lord bless you very much.
Bwana wabarikini sana.
We are remaining with a very short assignment.
Tunabakia tuna kazi kidogo.
Hallelujah.
Haleluya.
Mimi nakuambia injili si mchezo.
Nakwambia injili si mchezo.
Hauwezi kusimama kinyume na wachawi na waambie wafanye kile wanataka kufanya, alafu ucheke, watakuua. Hautaenda kwa washiriki uambie ya kwamba nimewacha uchawi yenu, fanyeni hiyo uchawi tuone vile itafanya, alafu utakufa kama huna imani. Kama huna Yesu utakufa.
Kama huna Yesu utakufa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hii si mchezo.
Hii si mchezo.
The Lord bless you very much.
Bwana wabarikini sana.
I want to appreciate this day.
Nataka nishukuru kwa siku hii.
Hallelujah.
Haleluya.
I know where we are going now is to the grave.
Najua kule tunaelekea ni kwa kaburi.
Hallelujah.
Haleluya.
So we want to go down there.
Tunataka kwenda kule chini.
Mama, pole sana.
Mama pole.
Hakuna mtu anaweza elewa uchungu ule ambao umepitia na jamii ama yale yaliyo pale mbeleni. But I want to thank God so much.
Nataka kushukuru Mungu sana.
When Jesus saw this day, he went to the cross for you, for all of us.
Yesu alipoona siku hii alienda msalabani kwa ajili yako, kwa ajili yetu sote.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why we have come here.
Ndio sababu tumekuja hapa
So that we may tangaze nani? Yesu.
ili tutangaze Yesu.
Watu walisema watasomesha watoto. How many times have I seen that?
Ni mara ngapi nimeona hayo?
Mara nimekuwa kwa matanga, kuja wanasema vile watafanya, and they always go away.
Wanasema tutafanya na alafu wanaenda.
Na kama mtu anasema hivyo hapa, nataka aanzishe hazina. Haleluya. Aseme hii hazina nimeanzisha, nataka tutaweka ndani hao watoto, lazima mimi nitawashughulikia. Lakini story tu ya mdomo. Haleluya. Bwana Yesu.
Haleluya.
Hata nyinyi mnajua ukweli, ni vile tunapenda uongo. Haleluya. Anombwe na mama. Embo. Haleluya.
Asante.
Unaona hata mimi ni Mtiriki lakini nimeanza kuingia ndani kabisa. Bwana awabariki kabisa.
Bwana awabariki kabisa.
Yohana ya hulira moyo. Tunataka kukaribisha wachungaji wakuje hapa please. Alafu tutataka wapendwa wa jamii watakuja pia. Tunataka kutengeneza msafara wa kupeleka.